Bila kujua athari zinazotarajiwa, Amelia akiwa kama roho alipata pendekezo la pili ambalo lingehusu historia ya Hollowbrook. Kujikuta katika dimbwi la siri zinazoogopesha, aligundua kwamba kulikuwa na roho nyingine ya kutisha, Makaburi Makuu, ambaye alijulikana kwa kuwafukuza roho za watu wasio na hatia kutoka kwa makaburi yao. Uvumi wa Makaburi Makuu ulikuwa mkali, na kila mwenyeji wa Hollowbrook alishika pumzi yao, wakihofia kuwa labda watakuwa wa kwanza kuguswa na hofu yake. Lakini Amelia hakujua hili wakati alipotumbukia katika utafiti wake. Usiku mmoja, akizama katika kitabu chake cha pili, sauti za kutisha za kulia zilimvuta kutoka dirishani. Alitazama nje na kushuhudia mfululizo wa makaburi yakipasuka kwa nguvu. Usumbufu huo ulisababishwa na Makaburi Makuu, roho iliyekuwa inaonekana kwenye uwanja wa makaburi. Kwa hofu, Amelia alianza kufuatilia roho hiyo hadi msituni ambapo nguzo za maziwa zilifunika njia. Aliingia ndani ya msitu huo wa kutisha na giza kubwa, lakini bado alihisi akiongozwa na nguvu ambayo haikuwa yake. Njia ilimpeleka hadi makaburi yaliyosahaulika, ambapo maiti zilizotokwa na jasho na kuchakaa zilisimama kwa ukimya. Amelia aligundua kwamba roho za marehemu hawakuwa na amani na walikuwa wamepoteza njia yao kwa sababu ya Makaburi Makuu. Ghafla, anga liliwaka moto na mbingu zikajaa mawingu ya giza. Mara tu mauti yalipoanza kufuka kutoka makaburini, viumbe vya kutisha vilijitokeza kutoka kwenye vichaka. Walikuwa wacha maiti, wakiwa wametawaliwa na Makaburi Makuu kama walinzi wake watiifu. Hofu ikamshika Amelia huku akihisi akizungukwa na maelfu ya macho yaliyong'ara katika giza. Wacha maiti walianza kumzunguka, sauti zao zinavuma angani kwa hofu. Lakini katika jazba yake ya kutaka kutuliza roho walioathiriwa, Amelia aliamua kukabiliana na Makaburi Makuu moja kwa moja. Katika kivumbi na mapambano, Amelia alisimama kidete dhidi ya Makaburi Makuu, akitumia ujasiri na maarifa aliyopata kutoka kwa maandishi yake. Alimkabili roho hiyo ya kutisha na kufichua ukweli wa mateso yake na jinsi alivyokuwa ametekwa na giza. Kwa kuvunja ukungu wa kutisha, Amelia alifichua uso wa Makaburi Makuu, na kile alichokiona kilimfanya apige kelele za kutisha. Kwani aligundua kwamba roho hiyo ilikuwa sura yake yenyewe, ikionyesha upande wa giza ambao alijitahidi kuukabili. Kwa kugundua kuwa alikuwa akilisha roho yake na hofu yake mwenyewe, Amelia alitambua kuwa ili kushinda Makaburi Makuu, alihitaji kukubali na kutuliza roho yake iliyovunjika. Alivunja kifungo cha kutisha na nguvu za giza zilipungua, huku Makaburi Makuu akififia na kutoweka polepole. Kwa kujifunza kujitambua na kushinda hofu yake mwenyewe, Amelia alimaliza kutisha kwa roho yake. Alikuwa amevuka mipaka ya ulimwengu wa roho, akileta amani kwa wote waliotawaliwa na Makaburi Makuu. Kutoka kwenye msitu, mbingu zilijaa mwanga na ukungu wa kutisha uliokuwa unaonekana ulitoweka. Hollowbrook sasa ilikuwa mji wa amani, hofu za zamani zimefungwa kwenye historia, na wakazi walipata nguvu katika ujasiri wa Amelia. Kwani sasa anasimama kama mlinzi wa Hollowbrook, akitetea mji kutokana na ukungu wa kutisha na mateso ya kumbukumbu za zamani. Lakini hata katika amani, wakazi wanaona kivuli cha Amelia kama onyo cha kutisha, kinachokumbusha kuwa giza linaweza kufichwa popote na kila wakati lazima tuwe macho na kujiandaa kwa changamoto za kutisha zinazoweza kusubiri.